Sawa, caption inajieleza kwamba meli imetua Bongo, lakini shida ya Diamond ni mjanja mjanja sana. Kwa taarifa za Minyapio ni kwamba Diamond pengine anatengeneza attention na kiki kama kawaida yake ya kuaminisha Watanzania kwamba mwenyewe pia ana uwezo wa kununua meli. Alizungumza kwenye interview yake alivyozungumza na Lil Ommy na kuweka wazi kwamba kwenye issue ya ndege kidogo kulikuwa na changamoto na aliingizwa mkenge baada ya kupigwa na rafiki yake wa karibu ambaye alikuwa anasimamia biashara ile, lakini kwa sasa yupo kwenye new project ya kuhakikisha pia anamiliki meli yake, meli binafsi. And of course kabisa ameweka wazi kwamba yani soon as possible Watanzania watashangaa, yani sio kiki na sio attention, lakini anataka kuwaonyesha Watanzania pia inawezekana na hakuna msanii ambaye anaweza kafika kwenye level zake. Kwa hiyo kila mmoja kwa sasa anasikilizia kama issue ya ndege tulipigwa, na mwisho wa siku Diamond amekuja kutolea ufafanuzi kwamba yeye ndo alitapeliwa, lakini kwenye issue ya meli sijajua pia itakuwaje, kwamba mwamba anatengeneza attention kama kawaida yake, na tumekuwa kidogo na changamoto kuto kumwamini Diamond kwa sababu pia ni mjanja mjanja sana, na imekuwa ni kawaida yake pia kuwatisha wasanii wenzake kwamba yani labda mfano ananunua gari aina ya kifahari ambayo kiuhalisia pengine inaweza kata ile gari ameenda kuikopa. Diamond hashindwi na jambo lolote. Kwa hiyo kwenye issue pia ya ndege, jamani, msishangae pia Diamond alitupiga, kwa sababu nafikiri kwenye issue sensitive kama zile, nafikiri Diamond angeongeza umakini sana, na sidhani kama ingetokea yeye issue ya kupigwa alafu pia akawa anazungumza na kuchukulia jambo kirahisi sana. Lakini kwenye issue ya meli, mimi na wewe ningependa pia tuwe mashahidi na mashuhuda katika hizi siku za karibuni ambazo tayari tumeshapewa taarifa kwamba mwamba atateremsha meli yake binafsi ambayo pia atataka Wasafi waweze kuizindua, na mwenyewe mtangazaji atakuwa ni Lil Ommy, the greatest of all time hapa nchini Tanzania. So tusubiri kitakachokuwa kinaendelea na kuweza kujiri. Hapo ni Hatuboy Media. Hala.